Tumerudi Masai fungua dimba. Unajua mwanzo tulikuwa hatujawaambia mada gani. Kwa hiyo sasa hivi waambie kuna mada gani?
Ndio. Ndio, lazima tutaarifu kidogo. Mada yetu ya kwanza inasema hivi: malipo ya huduma ya luku huenda wapi?
Haya malipo yanakuwa yanakwenda wapi?
Ndio.
Nakuwa mnajua kaka.
Mimi nadhani hiyo hoja inanihusu, yaani hapo mmelenga kabisa.
Ehe.
Hiyo hoja inanihusu kwa sababu kuna nyumba yangu ambayo iko Arusha, niliacha pale kulipia kama miezi mitatu minne. Baadaye nikaambiwa kwamba nikaenda kwa wakala kwenda kulipa, akaniambia shilingi 70,000. Nikalipa 70,000, umeme haukuja kufunguliwa, ikabidi niende TANESCO. Nimezungushwa, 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 sijapata mafanikio, na mimi nimeshapata wapangaji wa kuingiza kwenye ile nyumba, sawa. Ikabidi sasa nirudi tena kule TANESCO nikalipe hela zingine nifunguliwe umeme, ndio nikafunguliwa umeme. Sasa mimi sijui hiyo pesa inakwenda wapi, inakwenda kwenye kampuni, inakwenda kwa wakala, au inafanya nini, mimi sijui.
Dada pale, wewe unatumia umeme katika shughuli gani?
Natumia umeme kwenye vitu vingi kwa kama pasi natumia umeme, kupikia jiko la umeme, friji natumia umeme, TV natumia umeme, kwa hiyo na vitu vingi ambavyo vinatumia umeme.
Okay. Kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau tofauti, wadau na wataalam ili tupate kina cha jambo. Na kwa leo twendeni kwenye Zamandani tupate mwanga zaidi katika mada yetu.
Wateja wa TANESCO wanaopata huduma za TANESCO, kwa maana ya wale wanaonunua umeme TANESCO, kuna aina kama nne hivi za makato ambazo wanakatwa. Kwanza kuna kitu tunaita huduma, gharama za huduma. Gharama za huduma wengi wanapenda kuita service charge. Service charge inakatwa kwa wateja ambao wako kundi la pili la yale madaraja ya wateja wetu. Makato mengine ambayo yanaonekana pale kwenye risiti ni kitu kinaitwa VAT. VAT ni ongezeko la thamani. Hii ni kodi ambayo inalipwa serikali kulingana na kile kitu unachonunua, huduma ile unayoipata, na iko kisheria. Kwa hiyo kwenye ile risiti yako, kwa pesa yoyote utakayotoa, muda wote utakaponunua, utakatwa hiyo 18%. Tofauti na ile ya gharama za huduma ambazo zinakatwa mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo kama hata kwa mwezi utanunua umeme mara nne, utakatwa hiyo 5,500 mara moja tu. VAT hiyo tunayoita ongezeko la thamani, utakuwa unakatwa kila unaponunua umeme. Leo ukinunua 20,000, hiyo 20,000 watatoa 18% kama VAT. Ukinunua baada ya mwezi, baada ya siku tatu nne, ukatoa 50,000, watakata 18% ya hiyo 50,000 kama VAT. Hiyo ni kodi ya serikali inakatwa. Gharama zingine au makato mengine ambayo yanakatwa pale ni kitu kinaitwa REA. REA ni pesa ambazo zinakatwa zinaingia kwenye fungu maalum la serikali kwa ajili ya kusaidia kupeleka umeme vijijini. Hii nayo inakatwa kila unaponunua umeme. Haikatwi tu mara moja kwa mwezi. Kila unaponunua 20,000 3% inaenda umeme vijijini. Kila unapo umeme vijijini. Kila unaponunua 50,000 umeme vijijini 3%. Na hii pia iko kisheria. Iko kisheria na imepitishwa na Bunge. Kuna kitu kingine ambacho kiko pale kinaitwa EWURA. EWURA wanakata 1%. Sheria jinsi ilivyopitishwa ni kwamba EWURA ni mamlaka inayosimamia nishati ya umeme pamoja na maji. Sasa EWURA yeye kama msimamizi anapewa hiyo 1% ili kujiendesha, ili aweze kujiendesha. EWURA hamtetei TANESCO tu. EWURA anamtetea mlaji, anamtetea TANESCO. Kwa hiyo ni mdhibiti. Mdhibiti anaangalia pande zote mbili.
Baada ya hiyo Zamandani, kaka pale, unaweza kuniambia upatikanaji wa umeme unapoishi ni wapi? Ukoje?
Mimi napokaa nakaa Kigamboni, maeneo fulani ya Dungfang. Sikukuta umeme, kwa hiyo ilibidi kulipia gharama za nguzo kuleta umeme mpaka mahali ninapokaa nikiwa na familia ya kaka yangu. Na ni gharama kubwa sana kulipia huo umeme mpaka kufikia wewe kama mteja.
Shilingi ngapi?
Mimi ndiye natoa faida gharama ya kuunganisha ile kuacha kulipa 300,000, lakini kwa kila nguzo ambayo inatakiwa kufuata baada ya nguzo moja, nilikuwa natakiwa nilipe kiasi kingine cha pesa zaidi kama 1,500,000 kwa kila nguzo.
Kama ngapi?
1,500,000. Kwa hiyo ukihesabu nguzo za kufikia mpaka kwangu, ilikuwa inaleta shida sana mpaka mjiunge watu wengi wengi sana ndio muweze kuchangia pesa ya kuleta umeme.
Hoja yangu mimi kubwa ni unaponunua umeme, yani mfano umetoa shilingi 5,000 ndio umeme shilingi 5,000 unapata unit zero. Ushaelewa? Hujui zingine zinakwenda wapi.
Si service charge?
Service hiyo.
Sasa hatujui hizo pesa zinakwenda katika mikono gani sasa. Ndio hapo tunataka kujua.
Kwa hiyo pesa ninayochangia inakwenda sehemu fulani, pesa ninayotoa inakwenda sehemu fulani. Ndio hoja zetu sisi kubwa yani.
Kwa nini mtu asilipe service charge viwango ambavyo vinaendana na pesa yake? Inawezekana mimi leo na shilingi 5,000, nataka umeme wa shilingi 5,000, lakini pesa yote wanachukua TANESCO kwamba ni service charge. Kwa hiyo siku hiyo sipati tena umeme, napata unit 0. Naambiwa mpaka nilipe pesa nyingine. Sasa kama mwananchi wa kawaida sina pesa nyingine ya kuongezea hiyo, namaanisha kwamba hawana mfumo mzuri kwamba ilitakiwa mtu akitoa 5,000 anataka kununua umeme wa 5,000, ukokotozi ufanyike kwamba akatwe kiasi fulani cha huduma kwa hiyo 5,000, asikate ambao kiwango cha mwezi mzima ambao ameweka kwamba leo nimepeleka 10,000, kwamba sababu anadai service charge 10,000 ya mwezi mzima wanachukua yote. Sasa kama mwananchi wa kawaida atatoa pesa nyingine wapi? Kwa hiyo ilitakiwa waweke viwango ambavyo vinaendana na hiyo siku.
Hivi mtu wa 20,000 anakatwa kweli service charge?
Anakatwa,
Wanakata.
Anakatwa.
Wanakata.
wanakata hata uweke nini, unakatwa.
Kweli?
Hata wewe shilingi ngapi unakata?
Unakatwa, unapewa hata kama ni unit 3 utajua wewe.
Eh, utajua mwenyewe yani.
Hata ukipewa unit 0 utajua
Eh.
Hata mfano unanunua umeme shilingi 5,000
usitumiaje.
Utajua wewe, alafu utarudi sasa kwenda kuna nini kuweka saa ya kutumia.
unapata unit zero.
Sasa hivi ukiweka unakatwa unapewa na unit 18. 18. Sasa sijui ni kwa nini.
Labda mnajua kwamba kuna vitu ambavyo vinakatwa. Kuna hiyo service charge, kuna hiyo EWURA, kuna hiyo REA na VAT, value added tax, ongezeko la thamani ya ambayo hiyo ni lazima kila mtu anakatiwa.
Kuna VAT. Isipokuwa ambaye hana umeme, hatumii umeme.
Sasa mimi nadhani kwamba elimu zaidi hatujapewa, lakini ndio hivyo, mtu uko busy na mambo yako, ukifika ukishalipa unaondoka zako, huna muda wa kutunza risiti, unahangaika na mishemishe zako, muda wa kufuatilia vitu kama hivyo inakuwa.
Lakini unajua ukipiga mahesabu ya haraka haraka kwa mwaka ni hela ngapi ambazo ungezisave kama ungekuwepo na muda wa kuweka na ukasema ngoja niende nikaulize nikapata elimu zaidi.
Ndio.
Labda mi niulize tu kwamba umesema tunakatwa REA, EWURA.
Kuna service charge, EWURA, REA na VAT.
Hayo REA, EWURA ni mashirika ambayo yako ni taasisi za serikali. Mfano kama EWURA na REA ziko chini ya wizara, na maana kwamba kuna bajeti inakuja. Kwa nini tena mzigo wa kukatwa pesa kwamba hii inaenda EWURA, hii inaenda REA, sijui wakala wa umeme vijijini, kwamba hawapati ruzuku yote serikalini?
Kwa sababu kila kitengo kinajitegemea.
Kwa mfano kama mimi juzi nilitumwa kununua, niliweza kununua umeme, unaona, nikapewa 5,000. Kwenda kulipia pale nikapewa luku. Ile ndipo kale karatasi, kwenda kuingiza kuta hakuna kitu. Nikaisoma kwamba ile hela nimekula mimi. Unaona?
Sio umekula wewe.
Sio hata sio sijakata sila mimi. Nikaambia tena rudi tena.
Ulinunua umeme wa shilingi ngapi?
5,000. Kwenda kuingiza kule kwamba hamna kitu, ni sifuri.
Mita ilikuwa na njaa sana.
Unaona, nikaambiwa kwamba ile nimekula mimi.
Sasa ulienda kuuliza labda TANESCO kwa nini nimenunua umeme wa shilingi 5,000 na sijapata kitu?
Kafia.
Sikuenda kuuliza.
Ulifanya nini? Ulichukua jukumu gani?
Kumfuata ule wakala pale kwenye luku. Nikamwambia vipi bwana, ile tena hamna kitu chochote kule. Akaniambia kwamba wewe nenda kwanza kakae siku mbili afu ingize hiyo luku kama imekataa tu. Unaona?
Ukakaa?
Kwenda kuwaambia ule wazazi kule nyumbani wakagoma kabisa, akapewa hela nyingine nataka kununua tena nyingine. Akapewa mwingine akaenda kununua. Moja kwa ile luku ikakubali kaingia.
Inaonekana imekula pesa.
Kwa hiyo ulikatwa service charge.
Ndio sikujua hapo.
Eh?
Ndio sikujua.
Au ulikuwa na mkosi?
Sikujua wala nini yani. Lakini ile ile kama nimekula mimi.
Ninachofikiri ni kwamba umesema leo mfano tunakatwa 4% kwamba wanapelekewa wananchi wa vijijini umeme, wakati hapo hapo unalipa kodi ya ongezeko la thamani VAT ambayo pia inaenda serikalini kwa ajili ya mashughuli zozote zile za maendeleo. Sasa nimelipa kodi ya VAT inaenda serikalini kwa ajili ya maendeleo, nalipa tena REA, mimi nasaidia watu wa kijijini kupata umeme. Sasa serikali yenyewe ina kazi gani? Unajua hapo ndio unakuja kwamba nililipa VAT kwa ajili ya kuwasaidia maendeleo ya shughuli za serikali wajiendeshe, TANESCO sijui nini. Hiyo REA sikupaswa mwananchi kulipia tena mimi kuwasaidia watu wa vijijini. Hilo ni jukumu la serikali kwamba wahakikishe wananchi wa vijijini wanapata nini? Wanapata umeme. Hata sasa hivi kwenye kampeni wanaambiwa umeme utakuja vijijini, kumbe umeme hawapeleki wao, tunapeleka sisi ambao tunakatwa.
Tunapeleka sisi.
Kwa hiyo hamna ukweli.
Lakini sasa kwani wewe unaona kwamba sio haki yako kuchangia?
Eti
Mimi sio haki yangu kulipa REA kuwapelekea wananchi vijijini. Mimi kazi yangu ni kuwalipa ile kodi VAT serikali iweze kujiendesha, ambapo ikiwepo na kuwapelekea umeme vijijini.
Jukumu la serikali.
Unaposema kama na mimi nakwenda kuchangia maendeleo si vijijini, kama vile mzazi umemzaa mtoto afu kama bwana mimi nishakuzaa, masuala mengine sio utajua mwenyewe. Umeona ni vitu kama hivyo. Lakini sasa mimi ninarudi pale pale kwamba TANESCO wangetoa elimu kwamba mtu mpaka akalipika, na hata bungeni wanapokwenda kujadili haya mambo wapite kwanza kwa wananchi wao kwamba jamani, tuna swala hili nataka tufanye hivi fanye hivi. Kwa hiyo katika ule umeme unapoenda kununua umeme wa shilingi 5,000 utakata shilingi 500 labda kwa ajili ya kuchangia. Kama 500 kwa siku anakusanya shilingi ngapi? Tunaonunua luku. Sinakuwa inatosha.
Pasenti moja tu kwa mwezi wakati.
asilimia
Pasenti moja.
Jamani, wao wanaangalia na hali za watu.
Hiyo ni kubwa sana dadangu.
hivi nguzo ya umeme kwa mfano ikianguka ama kamba ile kamba inayopitisha umeme ikikatika, nani ana nani, ni gharama inatoka wapi?
Wewe unafikiria nani?
Manake hizi gharama
Kwa nini?
Tuna
Eh.
tunazikimbia Tanzania nani anazipata? Si unalipa tena emergency.
Samahani dada, mimi ninachojua ni kwamba hata turudi pale pale kwamba unapofikiria zile pesa zinakwenda wapi, ndio zinakwenda kutengeneza matengenezo mbalimbali, kwenda labda vile kuendesha, tuseme nini, kuendesha mambo ya mitambo yao.
Eh.
Kwa mfano kuna mtambo fulani tumesikia umeharibika, sio kusukuma maji, sio nini nini, ina maana ndio zile pesa ambazo sisi tunatoa pale. Sasa kama sisi tunatoa pale, je, tunajua kwamba serikali yenyewe umeme unazalisha, mfano kama kuna maviwanda vinakatwa shilingi ngapi, zile pesa zinakwenda wapi? Ndio tunarudi pale pale kwenye hali ya kawaida kwamba mwananchi bado analaliwa kwenda kumchangia tena mwananchi mwingine kijijini.
Okay. Kaka pale nyuma naona unataka kuongea
Lakini pia ukisema kwamba zile gharama zinafanyika na nini, maana ya kunilipisha uniti moja labda umeweka kiwango cha 230, umeshapiga gharama zako zote za kuzalisha umeme kwamba uniti moja nitazalisha kwa kiasi kadhaa. Mfano mzuri kwa wala migodini, labda anazalisha dhahabu ounce moja, anasema labda amezalisha kwa dola 760. Hapo amejumlisha gharama zao zote. Kwa hiyo TANESCO pia wajue kwamba uniti moja anayotuuzia walishajumlisha kwamba sijui kuwalipa wafanyakazi kila kitu, wakajumlisha kwamba uniti moja na cost 230, wakaamua kutuuzia 260. Namaanisha kwamba gharama zao zote zile watakiwa watoe kwenye ile pesa ambayo tunalipia unit.
Labda kwa mfano kwa nani umeme ukileta labda shoti, huwa hawamlipi mtu gari nani athari za vitu vilivyoharibika ndani ya nyumba yake. Utahangaika, utachapa mwendo hapo mpaka utachoka, hawakulipi.
Basi ngoja kwanza tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada. Tumerudi, watu wengine wameshuka, wengine wameingia. Sasa dada pale, wewe unaona nani alaumiwe katika hili? Nani alaumiwe, nyinyi ama TANESCO?
Ilaumiwe serikali kwa sababu TANESCO hao wako chini ya serikali. Ilaumiwe serikali. Na nini kifanyike? Itolewe elimu kwa wananchi tuweze kuelewa.
Sababu wale watumiaji hawajui jinsi malipo yanapokwenda. Kwa mfano, mimi binafsi niliwahi kununua luku nikamaliza, nikawa sina deni lolote, lakini baada ya muda nikaambiwa kwamba nina deni. Nikafuatilia kule, nikaambiwa na meneja wao Watemeke kwamba sina deni. Mtu wa system akaambiwa aondoe lile deni, lakini hakuondoa mpaka mwisho nimemaliza lile deni bila kutegemea. Nikaona sitaki kulalamishi nao.
Mimi kuna sehemu nilikuwa nakaa, tukanunua umeme wa shilingi 100,000. Ule umeme ndani kama ya siku 7-8 hivi ukawa umekwisha.
Matumizi labda jamani, labda matumizi,
Matumizi tulifuatilia kila chumba anachokaa mtu, tukahakikisha hakuna anayetumia jiko, hakuna anayetumia friji,
Kama ana kabati je, utajuaje? Ah,
labda kama mtu kaficha chumbani kule.
leakage, maana inaweza pia kuna leakage, umeme unakuwa kwa aha.
Hilo nalo tumefuatilia, hilo nalo tumefuatilia, na tukaita mpaka watu wa TANESCO wakaja wakakagua mfumo wa nyumba, lakini wakakuta uko salama.
unavuja.
Sasa tukajiuliza ni kwa sababu zipi, mpaka tukalalamika kwamba labda tubadilishiwe mita nyingine, lakini wakasema mita haina tatizo, labda nyie wenyewe. Kwa hiyo tukabaki tunakwenda hivyo tu hivyo tu, na sio kwa sisi tu, wapo na watu wengine pia. Ukienda kwenye ofisi za TANESCO utakuta malalamiko ni mengi sana, kila mmoja analalamikia tatizo la umeme wa luku. Ndio
Nini kifanyike kaka tena? Nini kifanyike na nani alaumiwe?
Nadhani warekebishe tu hiyo nani huu mfumo wao, waelimishe watu wajue pesa wanatoa zinakwenda wapi, na huduma yao ni nzuri, lakini waboreshe tu, waelimishe watu.
Cha msingi serikali, TANESCO wakae wajadili swala la elimu, bado inatakiwa tutolewe elimu. Wengi hatufahamu jinsi ya kuweza kujua unit hiyo pesa inakwenda wapi mpaka leo.
Na watoe wapi hiyo elimu? Labda tuongezee hapo kwa itolewe.
Elimu kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, vyovyote vile inavyotakiwa tupate elimu tu basi, kwa sababu mimi nakaa Kigamboni na mpaka leo hii mwenye nyumba yangu kalipia umeme kila kitu, lakini mpaka leo umeme bado hujafika, kuambiwa kwamba kuna foleni kubwa, kwa hiyo subirini mpaka mwezi wa 10 tutapatiwa hiyo umeme.
Kinachotakiwa kutoa elimu, watu waelewe kwamba kitu kile kinakwenda hivi, kinakwenda hivi, kinakwenda hivi. Unaona? Ili kuepusha migogoro kwenye nyumba za kupanga, sababu kero nyingi kwa nyumba za kupanga. Kuna ugomvi mwingi kila nyumba unayoenda ni ugomvi ni umeme. Huyu katumia hiki, huyu katumia vibaya, huyu katumia vibaya. Unakuta ni ugomvi tu yani.
Mmewasikia wajumbe wetu wamesema kwamba mfumo sio mzuri, na pia wamesema kwamba elimu ya kutosha haipo, lakini pia inabidi tu na sisi wenyewe tuitafute hiyo elimu.
Mm.
Ukiwepo una kitu unataka kukijua, unakitafuta mwenyewe, unaenda. Labda mmeenda, sijui mshawahi kwenda? Hamjawahi kwenda?
katika ofisi za TANESCO Tushaenda kupata elimu bado.
Eh. Kupata hiyo elimu? Okay. Kwa hiyo lazima ndio unaweza kulalamika sana elimu elimu, lakini we mwenyewe umekaa tu unangojea elimu ikufuate. Inabidi na wewe mwenyewe uitafute kupata hiyo elimu, si ndio Masai?
Kwa hiyo kuna yule anasema kwamba kero mingi ipo kwenye nyumba za kupanga. Imenikumbusha mimi kuna wakati fulani niliwahi kukomesha.
Wakati.
Wakati ndio nilikomesha.
Okay.
Mimi sinatumia shuka tu, sina kitu mingine ya kutumia umeme. Kila siku mimi nalipa hela umeme mingi inaenda 10,000 sijui. Nikakomesha, nikaanza kusonga ugali na ita. Mpaka wanaona pale kwenye mita inakimbia kama speed mita ya gari ya mashindano.
Unalipizia.
Nikawakomesha.
Masai, kuna watu wengine wangependa nao kuchangia mada hii, wafanye nini?
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu hapo hapo.
Ni kweli kabisa. Masai, sasa hivi tunaenda kwenye break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Msiondoke, mkalie bigijii.